Karibu sana ndani ya Ayo TV. Mimi naitwa Pasco Mwakioma na leo niko na mahojiano na Audax Abel. Huyu ni mwandishi wa kitabu cha Zijue Siku 4380 za Mateso Yangu, kitabu ambacho kinaelezea maisha ya watoto wa mtaani, na kwa mujibu wa Audax maisha haya yeye ameyaishi. Karibu sana ndani ya Ayo TV, Audax.
Asante sana.
Labda kwa mtu ambaye ndo anakuona leo angependa kufahamu historia yako kwa ufupi. Wewe umezaliwa wapi na umekulia wapi?
Mimi nimezaliwa mkoa wa Kagera ambao ni wilaya ya Muleba, kijiji kinaitwa Rubya. Mi nimezaliwa mwaka 1993. Kwenye kuzaliwa kilicho ni historia yangu kwa ufupi ni kwamba baada ya nimekaa ndani ya miaka 7, wazazi wangu wakawa mmoja mmoja sasa wanaanza kufariki. Mi kama kukua nimekulia yani tunasema mtaani au kitaa yani. Nimekulia mtaani Muleba pale mjini, Bukoba mjini, visiwani. Kwa hiyo maisha yangu mengi sana nimeyatumia mjini.
Bukoba.
Bukoba mjini, Mwanza, Arusha mpaka Dar.
Na umesoma elimu yako kiasi gani?
Kipindi kile nilikuwa nimeanza darasa la kwanza, kwa hiyo sikubahatika kusoma, ila nimeweza kujiendeleza hapa mjini kujua kusoma na kuandika vizuri.
Na ulikuja Dar mwaka gani? Na ulivyofika maisha yalikuwaje?
Kulingana sasa nilipokuja hapa Dar es Salaam au tuseme nilipokimbilia mtaani, mimi nimeishi kama mtoto wa mitaani, kuna majina ambayo sio sahihi kama chokoraa. Kwa hiyo tunaweza kusema kama mimi nimeishi Arusha mwaka 2005, nimeingia Dar es Salaam mwaka 2008. Ndio.
Na maisha yako ulivyoingia Dar es Salaam yalikuwaje? Kula yako, kulala yako, mpaka kufikia hapo ulipo.
Kama unavyojua hapa Dar es Salaam ni pagumu. Tulipoingia mimi kama nilikwambia kwamba nimepitia miji mingi mpaka nifike Dar es Salaam. Nimeishi maisha ya mtaani kama mwenyeji wewe wa Dar es Salaam, kama unavyoona wale watoto wanaoishi pale Ubungo. Kwa hiyo ndo maisha yalikuwa kama vile tumelala kwenye miti, tumelala kwenye vibaraza, maisha kama vile kula sasa mpaka uombe, usipopata unakunja hivyo hivyo.
Tunaona umekuja na kitabu Zijue Siku 4380 za Mateso Yangu. Kwa mtu ambaye akikisoma juu juu labda akiona na picha anaweza asipate picha. Kitabu kina nini ndani yake?
Hiki kitabu ni kwamba nimeandika ambao ni maisha yangu ambao nimeyaishi. Hii ni miaka 4380 za mateso yangu, ni miaka ambayo nimeishi nikiwa mtaani, ni kama mtoto, yani kama mtoto wa mitaani, kama chokoraa. Hiki kitabu nilikiandika hivi ili mtu ambao atakisoma aweze kujua mateso ya watoto waishio mazingira magumu. Wale watoto tunaweza kuwaona kwa sasa wako barabarani, lakini wengi tunajua wanajitakia wenyewe au wametoroka. Nikaamua nikiandika maisha yangu kwa uwazi, nisifiche kitu chochote. Mtu ambaye atakipitia anaweza akamsaidia huyo mtoto ambaye anaishi mazingira magumu kulingana na matatizo aliyokuwa nayo. Kwa hiyo haya ni maisha na ni mateso ambao vijana ambao au watoto ambao tunaishi mazingira magumu kama mitaani wanapitia maisha ya aina gani na mateso ya aina gani. Kwa hiyo nimeandika maisha yangu kwa kuwa mimi nimeyapitia. Na kuandika hiki kitabu nina taasisi yangu ambayo inaitwa Azaria Foundation ambao inawasaidia jinsi ya kutoka huko walipo na kuwa watoto wa kawaida au vijana wa kawaida, manake ni makundi ambayo yako mitaani hayana msaada. Kwa kuwa mimi nilisaidiwa nikaweza kubadilika. Ukiangalia miaka ambayo imechorwa hapa kwenye kitabu na sasa nilivyo, na nikikuhadisia yani story yangu ya maisha ambayo iko humu mpaka sasa kubadilika ni neema za Mungu, lakini kwa uwezo wa Mungu wanaweza kubadilika, na mimi natumia mbinu zile zile ambazo nilibadilishwa kuwabadilisha au vijana. Historia yangu ni kwamba kwa ufupi nimeweza kukutana na, nilipofika Arusha pale nilikutana na taasisi moja ilikuwa inaitwa Mkombozi. Ile taasisi ya Mkombozi Walikuwa wanatufundisha kisaikolojia. Unajua unapokuwa huko mitaani unakuwa uko tofauti na mtoto mwingine ambao anaishi nyumbani, au kama we ni kijana wa mitaani uko tofauti na vijana wengine, akili zako zinakuwa tofauti, ushazoea kuvuta bangi, vilevi mbalimbali, kama unavyoona watoto wale wanavyovuta gundi pale Ubungo wengi, ushazoea maisha ya maskani. Kwa hiyo ni ngumu kurudi kuwa sawa, lakini walivyotufundisha, walitupa semina ndani ya miezi kama mitatu hivi na wenzangu pale Arusha. Tulikuwa tunafanyia pale Arusha pale, ukitoka Sanawari hapo chini stendi hapo kulikuwepo na jengo wamelikodi pale, tukawa tunajifunzia pale. Kwa hiyo mimi niliweza kubadilika kweli, nikabadilika vizuri. Walikuwa wanatuuliza kwamba kama sasa ulichofundishwa wewe unaweza kufanya nini? Kama unataka shule unasema, kama unataka biashara unasema. Kwa hiyo mimi niliweza kuchagua biashara ambao nilichagua kuuza mafuta ya taa na mafuta ya kula, nikaa nayauzia pale kwa mzungu pale Sakina, kuna sehemu moja inaitwa kwa mzungu, alafu na Kilombero kule nilipata kimeza, manake kipindi kile hata tulivyopewa ile mitaji alikuwepo mkuu wa mkoa wa kipindi kile, sema simkumbuki vizuri. Kwa hiyo hatukuweza kubuguziwa, kwa hiyo tuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo nasema kwamba ni mbinu ambazo sasa mimi nilivyotoka na mimi ndo ninavyotaka ili niwasaidie vijana kwa namna hiyo. Lakini changamoto, na mtu anaweza akajiuliza kama uliweza kusaidiwa Arusha, uliwezaje kuja Dar es Salaam? Unavyofikiri, yani niliposaidiwa sasa pale unalingana sasa na utoto, utundu utundu, unasikiaga Dar es Salaam bwana. Kwa hiyo na mimi ilikuja kwamba mimi nilikuwa napenda sana kuimba mziki zamani, kipindi cha nyuma. Kuna kipindi walikujaga wasanii fulani pale Tip Top, no, Triple A pale, wasanii wa Tip Top. Sasa kipindi kile mimi nilikuwa nimepata msamaria mmoja akawa amenikuta sokoni pale nafanya biashara Kilombero, akameniambia mbona wewe mtoto mdogo sana, kwa nini usiende shule? Basi nikaa nimemueleza maisha yangu, akaniambia basi kesho uje Njiro, alikuwa anaishi Njiro, nitakupa kazi kidogo, nitakuongezea mshahara na nili mtaji kidogo. Nikaa nimeenda hiyo siku Njiro kufanya kazi, kumbe kipindi hicho wamekuja wasanii walikuwa wana show yao pale Triple A. Sasa kuna madogo madogo wengi wakawa wamepiga piga show nini pale, ndo wakambeba dogo fulani hivi. Sasa kulingana na kitaa tushazoea kuwa na vijana wengi wauni, sasa unashangaa, mwanangu na wewe ungefanyaje? Ungechukuliwa. Umeona wewe ulienda wapi? Na mimi narudi hapo jioni wananishawishi hivyo. Kwa hiyo na mimi nikajua nikija Dar es Salaam na mimi nitapata kuweza kuimba mziki na mimi nitachukuliwa. Kwa hiyo ndicho kisa kilichonileta mimi Dar es Salaam. Lakini kubadilika kwa ufupi, nilikuwa nishabadilika pale Arusha, nishakuwa na maisha yangu vizuri. La nilipokuja sasa Dar es Salaam ndo nikaingia sasa kuwa tena chokora. Manake hela niliyokuwa nimekuja nayo ikawa imeisha na siwezi kurudi tena Arusha, na lengo lililokuwa limenileta nitafute wasanii sikubahatika kuwapata, ni pagumu. Kwa hiyo nikarudi maisha hayo ya mtaani, nikawa unajua nilipofika Ubungo pale niliuliza, nilisikia wanaita Mbagala Mbagala, nikapanda gari ya Mbagala Taifa wa kushuka, nikashuka. Sasa hapo mara ya kwanza naingia Dar es Salaam, nilifikia pale Taifa kituoni, nililala juu ya mti. Nilipolala juu ya mti asubuhi nikashuka na mbamba hivi natembea tembea, nilikuwa naelekea, nilikuwa sipajui, kwa sasa ni JKT. Kuna jamaa mshona viatu pale anaitwa Tino, nikakutana naye jamaa, nikamwambia bwana, ndugu yangu, naomba unisaidie niwe nafanya kazi hapa angalau nipate chakula. Kwa hiyo nikawa nimeishi pale nini nini nini. Sasa siku moja nimekaa nikaa nimepata 3500 nikanunua kiredio cha kusikiliza, nikaa nasikiliza redio. Kama redio moja ya dini ilikuwa inaitwa Wapo Radio. Nikamwambia yule mshikaji, hivi nikienda kujitangaza pale siwezi kupata msaada wa kusoma? Jamaa akaniambia tufanye kazi mpaka jioni afu twende. Sasa Nilipoenda mahali pale jioni, nilikutana na mtangazaji mmoja anaitwa Anthony Joseph. Jinsi nilivyokuwa, aliniambia we ni muhuni, siwezi kutangaza mi wahuni, sifanyi kazi za wahuni hapa. Baada ya hapo nikaondoka, nimekata tamaa, nikarudi kulala kule nilipokuwa nalala. Asubuhi nilikuta ashanitafuta kama mida ya saa 3, bwana yule fundi ananiambia jamaa kakubali kunitangaza, kwa hiyo niende. Kwa hiyo nilipoenda pale wakanitangaza, nikatoa simulizi yangu ya maisha yangu, mkasa uliosababisha mimi niwe mtoto wa mitaani. Basi nikakubalika, nikatangazwa pale, akapatikana mama mmoja Mbezi Beach kwamba nitamsomesha kwenda kule. Haikuwa vile kama alivyokuwa amedai kwamba atanisomesha. Ikawa maisha yamebadilika, kama amefukuzwa wafanyakazi, mimi nikawa osboy pale. Baada ya hapo akaja mama Msamaria mmoja, nikampigia simu Anthony Joseph, nilikuwa ninayo namba yake. Akaja akanichukua tena akanirudisha redioni, nikatangazwa, nikachukuliwa na mchungaji mmoja anaitwa Mchungaji Katunzi ambao yuko pale kwa sasa Kijichi. Ndo sasa maisha yangu yakabadilika. Lakini kwa nini yote niliweza kubadilika, siweza kukaa tena mtaani? Nilipofika Dar es Salaam nikaamua kwenda kuomba kituoni, kwenye kituo cha redio kinitangaze niweze kupata mtu wa kunisaidia kusoma. Ni yale mafunzo ambayo niliyapata Mkombozi. Walishanitoa ujinga, nikawa mwerevu. Kwa hiyo na mimi maisha mtaani sikuwa tena kuwa nayo bega kwa bega. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba hivi tunaweza nikasema nina mbinu za kumfanya yule kijana kumbadilisha. Tunambadilishaje? Sio kwa kumweka kituoni wala kumpa fedha, ni kwa kuongea naye kwa lugha nzuri, lugha za upendo, na watu waliosomea kazi zao kama za saikolojia wale kuwasaidia waweze kusaidika. Leo tutamsaidia hivi, tutampa hayo maneno, halafu tutamwacha arudi, lakini akishapata kile kitu kinamjenga, baadaye anakuja kutoka mwenyewe kama mimi walivyonijenga, nikakimbilia tena Dar es Salaam, nikaingia mtaani, lakini nikaja kufanyaje? Nikatoka tena.
Umesema mateso, mateso gani ambayo watoto mtaani sana sana wanapitia?
Mateso ni mengi. Kwa hiyo unaweza ukasema mateso yaliyokuwepo mtaani ni mengi. Kwa hiyo kama kulala bila kula, kulala bila kujifunika, una t-shirt kama hii unalala kibarazani. Kuna wengine wanawaonea, wanapigwa. Kwa mfano kama mimi nilivyokuwa mdogo, tulikuwa tunakutana na kipigo kwa watu ambao sasa ni vijana, wale watu wazima. Kwa hiyo kuna kipigo, kuna kuonewa kama vile, kama we nimekuja labda una gereji pale, nimeokota kachuma pale, kumbe sikujua alikuwa spana yako, kinikamata si unanishushia kipigo bwana. Ni kama hayo mateso ya.
Kuna watu wanasema watoto ambao labda wako mitaani kama wa kike wa kiume, kuna hao vijana wakubwa ambao wamewazidi umri, wanakuwa wanawalawiti, wengine wanawabaka usiku wakiwa wamelala, unajua anashangaa anachukuliwa anapelekwa kwenye misitu au sehemu yoyote, anafanyiwa vitendo vibaya. Kuna ukweli kwenye haya?
Pia ni kweli hata watoto wa kiume wadogo wanaingiliwa kinyume na maumbile. Ni kweli hivyo vitu vipo na ni vingi pia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo kabisa.
Hayo yote yako kwenye hichi kitabu.
Umu ambao yako umu kwenye kitabu ni maisha halisi, maisha yangu ambayo nimeyaishi, yaliyonisababisha nikaingia, nimekutana na changamoto gani mpaka natoka nyumbani, kisa na mkasa kilichonipelekea mimi kuingia mitaani. Kwa hiyo nimeviandika humu.
Na ilikuchukua muda gani kuandika hichi kitabu?
Kitabu hiki nimeanza kukiandika kama unavyojua, nimetumia siku nyingi zaidi ya 2000, nimeanza 2019, nimekitoa 2020, kama 20 na 2020.
Na kwa mtu sasa ambaye akitaka kukipata hichi kitabu anakipataje, Audax?
Hiki kitabu unaweza ukakipata kwangu mimi au TPH Bookshop. Unaweza ukakipata pale posta kinapatikana, au kwangu mimi kwa kupitia namba 0717 06 00 24. Lakini kwa yote hiki kitabu nilikiandika wakipate watu mbalimbali. Unajua mimi waga nasikilizaga sana bunge, wabunge wengi. Ukiangalia wabunge wengi wanazungumzia kujengea wananchi barabara, kuwaletea maji, vitu kadhaa kadhaa, lakini wanasahau swala moja tu, swala kuwasaidia vijana na watoto waishio mazingira magumu.
Kuna ambao wananyanyaswa kwenye majimbo huko, wanachukuliwa mali, wanadhulumiwa, vitu kama hivyo, wanafanywa vitendo vya kikatili, lakini sasa huwezi kukuta wabunge wanavijadili bungeni. Kwa hiyo niliandika haya maisha, nikasema labda watu wao wakipata hiki kitabu wakajua haya maisha ambao niliandika humu yalionisababisha mimi kurudi kukimbilia mitaani, wanaweza kuwasaidia vijana na watoto kwenye majimbo yao, maana wabunge ndo wako karibu ndani ya majimbo, wanafahamika kuweza kuyatatua haya matatizo ya watoto kuliko kutoka huko vijijini wakakimbilia mijini. Lakini kwa kuwa matatizo yanaanzia vijijini, kwa hiyo nikataka watu hawa wabunge, watu wa ustawi wa jamii ambao wanashughulikia masuala ya watoto, kwamba wakikipata wakayasoma yaliyomo humu, itakuwa ni rahisi kuwasaidia na kupunguza mawimbi ya watoto mijini na wilayani. Nafikiri hivyo nikasema wanaweza tukawasaidia kupitia kitu kama hicho. Mimi story yangu ni kubwa. Nafikiri napita pita na alikuwa sana kwenye YouTube hizi. Mimi napendaga kuelimisha pia kwenye redio. Kwa hiyo ni story kubwa, ni maisha ya ambao ni magumu, lakini nimeamua vitu vyote nilivyovikuta, nilivyovipitia mtaani, vyote nimesema ambao ilikuwa ni maisha yangu siri sana ambao huwezi kuyatoa hivi, kuyaongea, ni swala la aibu, lakini vyote nimeamua kuviweka wazi kulingana na nikasema kama mimi niliweza kusaidiwa, kwa nini na mimi nisirudishe fadhila kwa jamii iliyonisaidia? Kwa hiyo ninachokiongea hapa ni kitu ambacho ni cha serious, ni kitu ambacho najua wakitumia hizo mbinu, wapo watu wengi waliokuwa wanafanya kwenye kundi hilo na nili kwenye NGO ya Mkombozi, wapo Arusha pale wengi sana. Kwa hiyo nikasema tukiwapata hawa watu kuwatumia kupunguza wimbi. Ukiangalia sasa hivi, angalia watoto ni wengi mno na taasisi ziko nyingi zinazosaidia. Lakini tumetumia mbinu gani? Ukimweka mtoto wa mitaani kituoni hawezi kukaa hata siku moja. Hawezi kukaa. Kwa hiyo sasa tutumie mbinu gani kumsaidia huyo mtoto ambaye anaishi mazingira magumu kama mtaani na kijana? Tufanye nini? Tunachokuwa kufanya ni kuwa na semina, kuwa na mbinu kuwatoa kule kisaikolojia. Tukiongea nao wakatuelewa, tutawavuna wengi. Na nakwambia mimi tangu nimesajili NGO yangu mwaka 2019 nimeweza kuwafikia vijana wengi na wao wamebadilika kupitia mimi. Kwanza mimi ni shuhuda wa kweli, ninajua Kiswahili chao, na nikimwelimisha mtu, nimekuta nimeprint vitabu vingi nikaa nimewapelekea. Wao wakisoma kitabu hiki wananihurumia, wakati mimi ndo nawahurumia kwamba mimi nimepita maisha magumu, wao hawajapita maisha magumu. Kwa hiyo kwa swala hilo nikipata watu wa kushirikiana nao kuwasaidia hao vijana na watoto, tunaweza tukawatoa wengi, nafikiri.
Labda kwa mtu ambaye pia ungeweza kurudia namba yako sasa, kwa mtu akitaka kupata, labda anataka mshirikiane au anataka kitabu.
Na namba yangu ni 0717 06 00 24. Lakini ombi langu, naomba sana, hiki kitabu nimekiandika vizuri, nimekitengeneza kwa usafaa vizuri kabisa. Niombe wakipate watu kwa ajili ya kuwasaidia vijana na watoto waishio mazingira magumu. Na watu kabisa mimi nilipenda sana pia wakipate pia wabunge kwenye majimbo na watu wa ustawi wa jamii ambao wanajihusisha na jamii waweze kukipata. Wakikisoma watajua jinsi ya kumsaidia huyo mtoto na kijana. Lakini sio kwamba asaidiwe kuwekwa ndani, hapana. Lazima kabla hujamweka kituoni, labda umpige msasa. Ukishampiga msasa ndio umweke ndani atakaa. Lakini bila hivyo ukisema nilishawahi kupata nafasi ya kwenda Wizara ya Maendeleo ya Jamii Dodoma pale, nikawa nimezungumza nao, wakaniambia kuna vituo vya serikali wanawapeleka pale, Wanawachukua, lakini nikawa napata nanili, wakaniambia baadhi wanarudi mtaani. Nikaamua kuwaelekeza au kuwapa mbinu. Mbinu sio leo umejenga kituo kwamba una watoto wengi wako mtaani wanalala barabarani, unawaona pale Ubungo au kwenye mastendi, au unaweza ukaenda feri au Mnazi Mmoja ukawakomba ukawapeleka. Hawezi kukaa mtoto pale. Hebu fikiria yule mtoto anaomba, anaokota maboksi kwa siku anapata shilingi 15,000, anapata 20,000, anapata 30,000, 50,000. Wewe ambao sio mtoto wa mitaani au sio kijana wa mitaani huwezi kupata hiyo hela. Leo kamlishe makanda, atakaa kituoni? Hawezi kukaa. Kwa hiyo ni lazima kutumia mbinu ambazo zilinitoa mimi, wakizitumia tutawasaidia wengi. Maana mimi ni shuhuda wa kweli, nimetokea kituo cha Mkombozi, nimesaidiwa na Wapo Radio, nimesaidiwa na mchungaji Katunzi ambao mimi ni shuhuda wa kweli. Kwa hiyo najua mbinu zote za kuweza kumsaidia kijana na mtoto ambaye aishi mazingira magumu. Kwa hiyo tatizo lazima tuanzie kwenye vijiji vyetu, kwenye majimbo yetu, ndo tunakuja mjini. Ili wimbi la watoto ambao wako mjini wengi barabarani hapa tutalipunguza tukianzia chini.
Asante sana Bwana Audax.
Asante pia nawe.